Wenyewe wanatambua wamebakiza michezo mitatu wakiwa kileleni pale mwa ligi kuu.
Yeah.
So tukiangalia Simba bado yuko nafasi ya pili, japo watu wamekipiga, lakini amesimama nafasi yake ile ile ya pili, hakuna wa kumshusha mpaka muda huu.
Bado yuko pale. Ndio.
Ya unaionaje ligi ya msimu huu mpaka hapa tulipofikia?
Mimi nirudi msimu wa mwaka jana.
Tusisahau Ken Gold kashashuka daraja rasmi, amepanda na kushuka.
Yeah. Msimu wa mwaka jana umekuwa kidogo na utofauti wa mwaka huu. Msimu wa mwaka jana ulikuwa una suasua fulani, mwisho wa siku wakaachana watu mpaka dakika za mwisho, mechi zinakwenda za mwisho, ikawa ni sasa ushindani wa nani bingwa ushapatikana, ikawa natafuta mfungaji bora, si umeelewa, na nino. So kwa sasa hivi mwaka huu kidogo imekuwa ni ngumu, ni ngumu. Leo hii viporo alivyokuwa navyo Simba, mechi ambazo hajacheza, akizicheza zote atakuwa ameachwa pointi moja. Mechi kidogo ligi ni ngumu. Safari hii kidogo wadhamini wameweka hela kwenye timu. Safari hii nimeona Simba anafanya vizuri, nimeona Singida Black Star wako hapo wanasumbuana na mwenzake Azam. Kwangu mimi napongeza waendesha ligi, bodi ya ligi, kwa sababu safari hii kidogo ratiba na mipango imekuwa ni mizuri sana. Lakini tuende katika mbio za ubingwa. Mbio za ubingwa, Yanga wanaamini kwamba wamebakisha michezo mitatu. Kwa aina yao wenyewe tuna mzozo, ligi yetu yenyewe inakuwa na hapa na ups down, inakuwa sio kitu kizuri. Mimi nadhani kwamba cha msingi ni kukaa chini na kuweka mambo yakae sawa, mechi ichezwe na tuone, na tukimpata bingwa mzuri ambaye mechi zote zimechezwa inakuwa kitu kizuri zaidi.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni kwamba ikiwezekana bodi ya ligi izigawe tu pointi moja moja ili kuondoa tu huu utata, maana inaonekana wao ndio wamefanya makosa, sio Simba wala Yanga.
Sasa hapo ndio penye ugumu. Unajua ugumu ya maamuzi haya ni yako hivi. Bodi ya ligi wa baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi waliingia kwenye mtego. Simba walivyotoa maelezo yao kwamba hawachezi, Simba walivyotoa maamuzi yao kwamba hawachezi, na wao wakakiri. Muda fulani walisema mpaka saa 3 walisema kwamba mechi ipo. Baada ya hapo wakasema kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo mechi isichezwe au kiusalama. Sasa kiusalama, unajua pale pana jeshi la polisi, pana watu tofauti tofauti, kwa nini haichezwi? So Simba wanahitaji, hawezi kupokonya point kwa sababu wao sio wenye mamlaka kusema mechi isichezwe na kule itikiwe isichezwe. Yeah.
Huyu bonge moja la kocha kutoka pale South Africa, lakini baada ya kutimuliwa na Mamelodi Sundowns kutokana na quality yake ya matokeo kuonekana imeshuka, hatimaye Wydad wakaona kama dodo limedondoka chini ya mpela, lakini hatimaye na wao jana wamemlima barua fukuzilia mbali.
Yeah. Limedondoka. Yeah. Ndio.
Ameitoa Wydad Casablanca kutoka nafasi ya 8 msimu uliopita mpaka sasa hivi tunapozungumza kwenye ligi kuu ya pale Morocco wanashika nafasi ya 3.
Morocco.
Ni mali au si mali kwanza?
Kwa aina ya uchezaji, intensity ya ligi za Arabuni au Morocco, Misri, Algeria, Tunisia, wenzetu wana sensitive yao ya mchezaji wao iko juu sana.
Tunisia, Libya,
Yaani aina ya transition, kutoa mpira chini kuja juu, wanahitaji uharaka sana. Sharp, wako sharp sana. Tofauti na aina ya kocha huyu Mokwena. Mokwena ni mchezaji kocha ambaye anapenda timu itembee kwenye njia, yani mpira utembee kwenye njia, Brazilian football. So kwa sasa dunia imebadilika huko, imetoka katika Brazilian football imekuja katika mpira wa German football, sema Faransa football.
Musa Chafu kwao.
Gusa achia twende kwao. So kwangu kupoteza kibarua naweza kusema kwamba anyway ni sawa, lakini tuangalie. Mimi naona kwamba imepunguza ndoto ya wachezaji wetu wa ndani walikuwa wanahitajika Morocco, wanahitajika Wydad. Sijajua nini kitatokea, lakini hebu tusubiri tuone. Maana tulikuwa na tetesi kwamba Mzize anatakiwa kwenda nani
Kuna vijana wetu pale Selemani Mwalimu tayari alishatangulia.
ya alishatangulia na akaana anampa nafasi ya kucheza baadhi ya mechi, alishacheza mechi karibuni 3 au 4. So tuangalie kocha atakayekuja.
Tanzania tutapata hiyo nafasi wachezaji wetu kwenda akina Mzize kama alikuwa anahitajika au itakuwaje, tusubirie tuone. Lakini kocha wetu ambaye ni Mswahili mwenzetu ameondoka.
Tumeshuhudia timu nyingi za mataifa ya Kiarabu wao waga wanasajili kocha, unaikuta timu tu. So hii inawezekana kama ilimpa changamoto Mokwena kwa sababu
Yeye alienda na system ya kuhitaji wachezaji
wake, na miongoni mwao wachezaji aliohitaji alipatiwa, lakini wachache tu ilikuwa kuna ugumu kwa sababu ya kama hao kina Mzize, lakini tunamshuhudia mwalimu alimuhitaji yeye Selemani Mwalimu na akapewa.
ya mikataba akaletewa.
Hii itakuwa na ugumu kiasi gani kwa kocha ajaye, ama yeye mwenyewe milango kufunguka kwenda sehemu nyingine?
Unajua kwa kocha anapokuja kwenye timu anakuja na mfumo wake, anakuja na benchi lake la ufundi, wasaidizi wake. So mimi nadhani kwa kumshauri kijana wetu na vijana wengine ambao walikuwa wanahitajika na tetesi za kuhitajika pale, wacheze mpira. Mpira ndo maamuzi ya mwisho. Wapo angalia mechi ya Orlando alicheza na Pyramid. Kuna Waswahili walikuwepo pale. Angalia mechi ya Berkane, timu ya Berkane. Kuna Waswahili wako pale wanafanya kazi kweli kweli. So mimi nadhani kwamba ikitumia nafasi kwamba wachezaji kucheza katika maelekezo ya mwalimu na uwezo wao binafsi akiongeza, timu watapata nafasi ya kucheza. Lakini kwa timu za Morocco au Arabu lazima uwe mchezaji uliokamilika kabisa, uliokamilika na uliojiandaa kiakili. Yeah.
Nasreddine Nabi yupo nafasi ya 8 pale South Africa akiwa na jahazi la Kaizer Chiefs.
Yeah. Yes.
Naona kama Nasreddine Nabi akimpisha Mokwena
Zote hizo ni tetesi, zote ni tetesi, lakini wa South Africa hawawezi kumwacha salama kocha ambaye wanamjua heshima yake, wanajua career yake, wanajua biashara yake. So mimi nadhani kwamba inaweza ikawa ni rahisi yeye kwenda, lakini pia Nasreddine Nabi anazo sababu za kusema kwamba timu nimeikuta katikati, nimeanza nayo na naiunda nayo. So yeah, sawa, lakini anaiunda ndio anaanza kuunda taratibu taratibu.
ndio msimu lakini.
So kuunda kwa timu haiwezi kupatikana nafasi tu ya ghafla bin vupu na ukaenda. Simba imepata hiyo zawadi kwamba wametengeneza timu na ikawa inaenda mpaka leo iko nusu finali. Lakini kwenye timu zenye ushindani kama ligi ambayo ya South Africa ambayo ni ya 4 barani Afrika, so mimi nadhani kwa hauwezi kuwa kocha ghafla bin vupu ukaanza kutengeneza matokeo yako, ukaanza kutengeneza usalama wako. So mimi nadhani tusubiri tuone.